Tanga limekuwa jiji bora sana kwa Young Africans. Kila inapokuja hapa mambo yanakuwa bulbul. Yes, kwenye fainali ya ngao ya jamii wanasema Community Shield. Leo Yanga Afrika ina train hapa na nazungumza na meneja wa Yanga Walter Harrison mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Azam. Kipi kinaendelea kwenye timu? Huyu hapa tumsikilize kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Habari meneja?
Asalamu alaykum.
Una furaha?
Lazima uwe na furaha kutokana na kile ambacho wachezaji wanakifanya Young Africans. Kwa hiyo tabasamu hili au furaha hii imedhaminiwa na wachezaji wa Yanga.
Limedhaminiwa na wachezaji wa Yanga pamoja na ushindi na furaha ambayo tumeipata.
Yeah. Kabisa.
Okay. Nieleze, baada tu ya ushindi dakika 90 zimetamatika dhidi ya Azam, tunaona kocha anaendelea kuzungumza na wachezaji, mambo yanafanyika kadha wa kadha. Nataka unieleze baada ya dakika zile 90 kipi kimeendelea kambini, kipi kimeendelea kwenye timu?
Kwanza kabisa ni kocha kuweza kuwapongeza wachezaji kwa jinsi ambavyo waliweza kujitoa kwenye mchezo wa jana hadi kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Azam. Wote tutakubali kwamba ulikuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini mwisho wa siku ubora ambao umekuwa kwenye kikosi chetu uliweza kuja kuamua matokeo. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kuwapongeza wachezaji kwa kile walichokifanya, lakini pia kuzungumza nao, kuwaambia sehemu zile ambazo zilikuwa zina mapungufu, kwa sababu yes, tumepata ushindi, lakini haimaanishi kwamba tulikuwa perfect kwenye kila kitu ambacho kilifanyika uwanjani siku ya jana. Kulikuwa kuna mapungufu ambayo yalijitokeza ambayo sasa ndio yanaenda kufanyiwa kazi kuanzia sasa hivi kuelekea kwenye mchezo wa fainali, na ndio kinachoendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi mazoezi yanaendelea, lakini pia recovery kwa wale ambao wameweza kucheza mchezo wa jana. Kwa hiyo kuna makundi mawili ambayo yanafanya mazoezi tofauti. Baada ya hapo tutaendelea na mazoezi siku ya kesho na kesho kutwa kabla ya kucheza mchezo wa fainali. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa mpaka sasa hivi na tunasubiria kuona sasa nani ambaye atakutana fainali. Kwa siku ya leo mchezo wa pili wa nusu fainali, kabla sasa ya kuanza kuplan jinsi gani ya kuweza kucheza na mpinzani ambaye tutakutana naye.
Naona positivity kubwa hasa mnapowaona wachezaji, napoona benchi la ufundi. Pengine nyinyi mnakaa vikao hata kabla ya mazoezi hapa tulishuhudia mmekaa vikao, wachezaji wakawa wanapiga makofi na mwalimu. Kipi hasa kimezungumzwa? Mwalimu anapanda mbegu gani kwenye vichwa vya wanajeshi wetu?
Yeah, kikubwa ni kuwapongeza kwa kile walichokifanya, lakini kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanyia kazi mapungufu na mwisho wa siku tukaweza kufanikisha jambo lile ambalo sisi tunataka kulifanikisha kwa maana ya kuweza kutoa ngao ya jamii. Kwa hiyo kocha aliwauliza kabisa wachezaji wake nini ambacho wanakihitaji siku ya Jumapili, na majibu yalikuwa ni wanataka kuhakikisha kwamba wanatetea ngao ya jamii kwa msimu wa tatu mfululizo. Kwa hiyo baada ya wao kuzungumza hivyo, mwalimu akawaambia sasa tunaenda kufanya kazi, tunaenda kufanya kazi kwa maana ya maandalizi ya kuelekea kwenye kutimiza lengo hilo, na ndipo kila mmoja alipoweza kufurahi na kupiga makofi na kuanza kazi ya kuhakikisha kwamba lile ambalo tumelizungumza pale linaenda kutimia.
Inshallah tumalizie hapa meneja. Wananchi walifika katika uwanja wa Mkwakwani wakashangilia timu yao dakika ya kwanza mpaka ya 90. Wananchi hawa hawa watakuja pia katika mchezo wa fainali. Kwa kile ambacho wamekifanya wananchi, pengine wakisikia neno kutoka kwa meneja watapata faraja na ahueni, wakaja kwa wingi zaidi kuisapoti timu yao siku ya fainali.
Kabisa. Mashabiki wa Young Africans wamekuwa mashabiki bora sana kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakiipa support timu yao kwa kiasi kikubwa inapokuwa nyumbani, inapokuwa ugenini. Mara nyingi tumejisikia tuna atmosphere ile ile kila sehemu ambako tunakwenda, na yote hii inatokana na wao kuweza kujitoa, kuweza kuipa support timu yao. Kwa hicho wanachokifanya, kwa niaba ya technical bench, kwa niaba ya wachezaji, kwa niaba ya Young Africans, tunapenda kuwapa shukrani za dhati kwa juhudi zao hizo ambazo wanazifanya za kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa mchezaji wa 12 katika kuisupport team. Waendelee kutupa support. Wametoka sehemu mbalimbali, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, wa hapa Tanga, watu ni wengi tofauti tofauti sehemu mbalimbali, na wamekuja kuipa support timu yao. Kwa hiyo tunawashukuru kwa support yao, waendelee kutupa support na sisi tunaendelea kufanya kazi nyuma ya pazia huku kuhakikisha kwamba tunawapa furaha siku ya Jumapili, tunawapa ngao ya jamii siku ya Jumapili, na wanarudi wakiwa washindi, lakini wakiwa pia wameandika historia.
Nikutakia kila la heri na katika maandalizi.
Nakushukuru sana, lakini nadhani kuna jambo pia la kuwaondoa wasiwasi mashabiki wa Young Africans kuhusiana na Skudu Makudubela. Yeah.
Kudubela Manoka.
Yeah. Nadhani wengi watakuwa wanajiuliza hali yake inaendeleaje kwa sasa hivi kutokana na jeraha ambalo alipata jana. Napenda kuwatoa hofu. Skudu anaendelea vizuri na yuko chini ya uangalizi wa timu yetu ya madaktari, na jeraha alilolipata sio jeraha la kutisha. Ni jeraha ambalo linahitaji recovery ya siku kadhaa kwa ajili ya kuweza kuwa fit kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi na wenzake. Yes, tunaweza tukamtegemea kwenye mchezo wa Jumapili, lakini it's not 100%. Bado timu ya madaktari inaendelea kufanya naye kazi ya recovery kuweza kuona nini ambacho kinaweza kikafanyika kama anaweza akarudi mapema. Kwa hiyo wasiwe na hofu, anaweza akawa kwenye finali, asipokuwepo finali mchezo utakaofuata baada ya hapo ataweza kuwa available. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, yuko vizuri kabisa, hajapata madhara makubwa ambayo atamfanya awe nje kwa muda mrefu.
Na Moloko si umo?
Yumo.
Basi kila la heri.
Shukran sana.
Mimi sina lingine la ziada, naitwa Lwatan Abdulaziz kutokea hapa Tanga. Bila shaka umepata habari na umehabarika vizuri mwananchi. Endelea kuwa na Yanga TV wakati wote. Kwa heri.
Only on Yanga TV.